Simba Sponga, wekundu wa Msimbazi Simba, Abdelhak Benchikha, ndivyo ambavyo wanawasili katika viunga vya bandari ya Dar es Salaam hapa Posta jijini Dar es Salaam, safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenye kambi ya siku chache kuelekea maandalizi ya mwisho kwenye mchezo wa dabi, akiwa na msaidizi na wasaidizi wake wawili tayari kwa safari ya kwenda visiwani Zanzibar kwenye mchezo ama kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye dabi inayotaraji kuchezwa Aprili 20 Jumamosi ya wiki hii. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo mashabiki pia na maafisa waandamizi hapa bandarini wakiwa wanaendelea kumfurahia na kumuona Abdelhak Benchikha na kikosi chao. Tayari makocha wamekwisha kuwasili, wakati huo gari kwa mbali kule ndivyo ambavyo inawasili Golden Dragon, basi ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyobeba maafisa na wachezaji wa kikosi hicho tayari kwa kuianza safari mahususi na maalum ya kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo wao unaofuata wa Aprili 20, kwa maana Jumamosi ya wiki hii, tayari kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mtani wao Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo basi la wekundu wa Msimbazi Simba likiwa linawasili bandarini, wakati huo likipokewa kwa shangwe na kuitwa na mashabiki na maafisa wa bandarini hapa, wale wabeba mizigo na maafisa kadhaa wa hapa bandarini. Hivi ndivyo ambavyo wanaipokea Simba Sports Club. Ni utaratibu wa kawaida sana. Ikitokea umefanya vizuri utashangiliwa, na ikitokea haufanyi vizuri basi utazomewa. Ndicho kinachotokea hapa. Wapo wanaozomea, wapo wanaoipokea timu yao kwa mapenzi ya dhati, wakiamini ni timu yao na haina jambo lolote hapa tayari, wakati wengine akiondolewa hapa, wakati maafisa kadhaa hapa akijaribu kuwaondoa, akaambia ondokeni, ondokeni, hatutaki jambo lolote hapa. Inabidi mtulie muone namna gani ambavyo timu inaweza kuanza safari. Na hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia sasa timu hiyo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ikiwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam, safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar, kama walivyotangaza kwamba ni maandalizi ama kambi ya takriban pengine siku tatu hivi kuelekea kwenye maandalizi yanayofuata dhidi ya kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mchezo mahususi na maarufu zaidi nchini Tanzania na pengine Afrika Mashariki na Kati. Wapo wanaozomea na bila shaka utazijua taswira na nyuso za wanaozomea, utazijua zinatokea upande gani. Hivi ndivyo ambavyo kikosi kinawasili. Nimekujuza awali kwamba ni utaratibu wa kawaida bandarini, airport na popote pale kwamba ukifanya vizuri utashangiliwa, lakini ukifanya vibaya pia utazomewa. Ni nyakati mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hivyo hawana budi kupokea mazomeo haya wanayoyapokea kutoka kwa mashabiki na maafisa kadhaa hapa bandarini wakianza safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Wakati huu ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo wapo wachache maafisa wa ulinzi wakijaribu kusogeza wale mashabiki wanaojaribu kusogea jirani, akaambia bwana hapa hakuna mambo ya kusogea karibu, tulia huko huko ulipo, hatutaki vurugu, hatutaki fujo. Wakati huu akitangulia nahodha wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, timu ya taifa Tanzania, Suleiman Matola Veron, akifuatiwa na Mzamiru Yasin Said Selemba pamoja maafisa wengine wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa kama nilivyokujuza awali kwamba ni safari, anawasili mkandaji Kibu Dennis Prosper akiambatana na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior Mwite Shabalala. Safari hiyo ya kwenda visiwani Zanzibar, Shabalala na salamu. Wapo wanamwambia fanya kweli, nimekujuza kwamba wapo watakaopokea kwa shangwe, wapo watakaopokea kwa moyo, wapo watakaopokea kwa maumivu, lakini yote kwa yote ni mchezo wa mpira wa miguu namna ulivyo. Wakati huu ukiwa na maumivu, wenzako wakifurahi, ndivyo nyakati nyingine za baadaye zitakavyokuja. Wakati huo wewe ukifurahi, wengine watakuwa kwenye maumivu. Ndiyo maisha ya mpira wa miguu jinsi yalivyo. Hivi ndivyo unashuhudia meneja wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo utaratibu, naye akiwa anashuka tayari kwa safari kama ambavyo unashuhudia kwa mbali Putin Sadio Kanouté akiwa sambamba na Henock Inonga, beki la Afcon, Henock Inonga Varane Baka pamoja na maafisa wengine. Yupo shabiki ambaye anakumbatia pale akiambia mambo mazuri Feruzi. Anashuhudia namna ambavyo maisha yalivyo. Hamisi huyo, Hamisi Abdallah, kama ambavyo unashuhudia tayari, kama ambavyo nimekujuza kwamba kosi la wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo huyo ni Edwin Barua. Edwin Barua kama ambavyo unamshuhudia, wakati nyuma kule anaonekana Ladack Chasambi akiwa sambamba na Kennedy Juma Wilson, bila kumsahau Daktari wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba kurokea Bujumbura, Godfather wa Burundi, Saido Ntibazonkiza sambamba na Fredi Michael Koublan, mwite Fredi funga funga, naye kama ambavyo unamshuhudia yuko hapo Jobe Pa Omar, lakini pia Babakar Sari kama ambavyo unamshuhudia naye sambamba pia na wachezaji wengine wakina Hussein Kaz Duchu kama ambavyo unashuhudia, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C kama ambavyo unamshuhudia, shangwe ya hali ya juu kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nyota wengine kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni safari ambayo maandalizi yake ni mahususi kwa mchezo unaofuata. Huyu ni mlinda mlango mwite Ayubu Mwarabu, Ayubu Mwarabu kama ambavyo namshuhudia, lakini yuko pale Will Somba, Onana Ali Salim, Sheikh Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko yuko hapo, mtaalamu Konde Boy, bila kumsahau AUBIN Kramo kama ambavyo unamshuhudia safari hii. AUBIN Kramo naye katika safari ya wekundu wa Msimbazi Simba. AUBIN Kramo kama ambavyo unamshuhudia sasa anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka ni mchezaji ambaye tangu amesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, safari yake imekuwa anapanda shuka sehaba, majeraha yamekuwa akimwandama katika nyakati mbalimbali AUBIN Kramo, na bado mpaka sasa hajapata wasaa wa kuonyesha kile alichokuwa nacho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Show me the way Shomari Kapombe kama mnavyomshuhudia, wakati nyuma yake akiwa Fabrice Luamba Ngoma kama mnavyomshuhudia, wakati huyo Karabaka bwana mdogo naye kama ambavyo unamshuhudia akionyesha ama akianza safari hiyo ya kwenda kule visiwani Zanzibar. Maafisa wa ulinzi na usalama kama ambavyo unashuhudia wakiwa hapa tayari kwa ajili ya kazi mahususi ya kuona namna gani ambavyo wanatengeneza utaratibu ambao umekuwa mahususi. Ni safari ya Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Nimekujuza awali kwamba ni maandalizi ya siku 3 ya kwenda kumkabili ama kujadili namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza maandalizi mahususi ya kumkabili Dar es Salaam Young Africans, bingwa mtetezi na kinara wa ligi mpaka wakati huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Maandalizi haya yataleta tija kiasi gani? Ndivyo ambavyo unaishuhudia hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wakianza safari hiyo. Mwalimu wa walinda milango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Daniel Kadena kama ambavyo unamshuhudia anawasili katika bandari salama ya Dar es Salaam, safari ya kuianza safari ya kuelekea pale Zanzibar kwenye kambi maalum ya siku kadhaa kuelekea maandalizi ya mchezo mahususi wa dabi. Mwalimu Daniel Kadena anatangulia kabla ya jeshi kuanza kutimba hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba hapa kama nilivyokujuza awali kwamba ni safari, anawasili mkandaji Kibu D, Kibu Dennis Prosper akiambatana na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior mwite Shabalala. Safari hiyo ya kwenda visiwani Zanzibar, Shabalala na salamu, wapo wanamwambia fanya kweli. Nimekujuza kwamba wapo watakaopokea kwa shangwe, wapo watakaopokea kwa moyo, wapo watakaopokea kwa maumivu, lakini yote kwa yote ni mchezo wa mpira wa miguu namna ulivyo. Wakati huu ukiwa na maumivu, wenzako wakifurahi, ndivyo nyakati nyingine za baadaye zitakavyokuja. Wakati huo wewe ukifurahi, wengine watakuwa kwenye maumivu. Ndiyo maisha ya mpira wa miguu jinsi yalivyo. Hivi ndivyo unashuhudia meneja wa kikosi.